Karibu St. Matthew's School.
Praise the Lord. In front of you, we are the students from St. Matthew's Secondary Schools. Together, we have come here before the Lord to give our thanks to the Almighty God for the great things He's doing to us. We have seen His glory in their next examinations of last year, 2024. God strengthened the students so that they had performed very well. It was wonderful, and we know that it's not by our own strength, it's God's grace. And I would like to take this opportunity to welcome my colleague to talk a bit about our schools.
Praise the Lord. St. Matthew Secondary School is a unique school which offers us both inside the classroom curriculum and outside the classroom curriculum. Inside the classroom curriculum, we are provided with basic lessons, which are arts, science, and business. In outside the classroom curriculum, here comes a lot of sports and games, and also clubs, where we learn baking, gardening, music, and dance. In sports, we have different kinds of sports, like basketball, football, volleyball, and netball. But I'm very happy to tell you that St. Matthew's School is proud to inform you that there are more positions to join. So we would really like to request you parents to bring your students and join in St. Matthew's School. And for any more information, please meet our prestigious and honorable headmaster, Mr. Joseph Nalaila, who would be more than happy to give you more information. Thank you.
Umesikia hiyo? Si mchezo. Tonation unaisikia hiyo? Sio ze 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 ze. Wangapi wamesikia kimombo? Hiki kinapatikana St. Matthew, leta watoto. Sio wanawapeleka huko kwa nani?
Haleluya. Kwa jina naitwa Joseph Nalaila, mkuu wa shule St. Matthew Sekondari. Tumefika leo tena mbele za Bwana, tumepata fursa hii kwa neema zake Mwenyezi Mungu. Na leo tumefika madhabahuni kwa Bwana kusema asante. Majibu tumeyaona katika shule zetu. Mwenyekiti wetu ni baba yetu askofu, ndio mwenyekiti wa shule zetu. Shule zetu zinatoa elimu ya darasani na elimu nje ya darasa. Vile vile shule zetu tunatoa malezi na nidhamu, huku tukizingatia usalama wa mtoto. Matokeo ya kidato cha 4 St. Matthew tumeweza kupata, Mungu ametupa division 1 26, division 2 69 na division 3 watano tu. Hatuna 4 wala 0. Shule yetu ya Image Vosa ya Iringa imeweza na yenyewe kupata division 1 17, division 2 27 na division 3 wawili.
Hebu ongeza makofi kwanza hapo. Kikubwa kama mkuu wa shule alivyosema, wamekuja kutoa sadaka ya shukrani kwa matokeo mazuri. Wewe unaweza ukaona ni ya kawaida, sisi kwetu ni mazuri sana. Kwa this time tunamshukuru Mungu, na kwa matokeo haya mlango wetu unazidi kufunguka.
Amen.
Tukushukuru kwa maombi wewe unayetuombea, lakini tukushukuru kwa mkono wako wa shirika kwa kukubali kuleta watoto wako kwenye hizi shule zetu. Tuna nafasi kubwa na tunajitahidi kabisa watoto wenu wakija kwenye shule zetu waondoke na kitu, wasiondoke watupu. Licha ya Kiingereza ulichokisikia, lakini wanafanya na kazi nyingine za nje. Hao nao waona hawa, kila mtu anajua kusonga ugali vizuri hapa. Wengine kupiga keki, wengine wanapika mikate. Shule iko vizuri. Mimi huwa nakwenda, na nikienda mimi huwa nakulaga chakula cha shule, wakati mwingine nakulaga mikate ile wanafunzi wanatengeneza. Kwa hiyo wako vizuri. Nikuombe rafiki yangu unayenitazama kwenye televisheni, mwingine unanisikiliza kwenye radio, popote unakonisikiliza Tanzania nzima, mlango tumeufungua. Tunapokea watoto toka wilaya yoyote, Kijiji chochote, tarafa yoyote, shule zetu tuna mabweni ya kutosha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, leteni watoto wenu. Jina la Bwana Mungu libarikiwe.
Karibu St. Matthew's School.